Wiki baada ya wiki tunaangazia vijana ambao wanachipuka katika talanta mbalimbali ya spoti humu nchini. Lakini hii leo tunabadilisha dira na kuangalia ligi kuu ya nchini Uingereza, ambapo ikifahamika kuwa dirisha la uhamisho liko karibu kukamilika hapo Jumanne. Anayetupambia makala yetu ya Chipukizi na Vipawa hii leo ni mzaliwa wa Jamaica, lakini akahamia nchini Uingereza akiwa na miaka 7 kufuata ndoto yake ya kandanda. Si mwingine bali Raheem Sterling mwenye umri wa miaka 21. Alipokwenda Uingereza, alijiunga na akademia ya QPR hadi mwaka 2010, ambapo mkufunzi wakati huo wa Liverpool Rafael Benitez alimsajili kwenye klabu hiyo. Sterling alichezea Liverpool mechi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 17 dhidi ya Wigan Athletic na kumfanya kuwa mchezaji wa tatu mdogo zaidi kuwahi cheza ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza. Oktoba 20 mwaka 2012 ilikuwa mwanzo wake, kwani alifunga bao lake la kwanza katika ushindi wa Liverpool wa bao 1-0 dhidi ya Reading. Tangu wakati huo, nyota yake Sterling imekuwa iking'aa, kwani alifanyika nguzo kuu ya Liverpool kwenye ushambulizi akiwa na wenzake Luis Suarez na Daniel Sturridge. Aidha, uraibu wake ulidhihirika msimu wa mwaka 2014-15 ambapo alikuwa tegemeo la Liverpool baada ya kuondoka kwa Luis Suarez na Daniel Sturridge kupata jeraha lililomweka nje kwa muda. Uchezaji wake ulifanya klabu za bara Ulaya kumhemea, lakini ni Manchester City ambayo ilipata kumnasa na kumfanya mchezaji chipukizi ghali zaidi nchini Uingereza. Sterling aliichezea Liverpool mechi 139 na kufunga jumla ya magoli 23. Mbali na kuchezea klabu hizo, Sterling amechezea timu ya taifa ya Uingereza mara 16 na kuchana uzi mara moja. Kwa sasa, wadadisi wa soka wanaangalia kwa karibu sana maisha yake ya kandanda katika klabu ya Manchester City. Wahenga walisema mgaagaa na upo hali walimkavu. Sijui wewe chipukizi ulioko kule nyumbani unafanya nini kutimiza ndoto yako kama Raheem Sterling anavyofanya? Nafahamika kama Brian Tsuma nikiripotia QTV kwa makala ya Chipukizi na Vipaji.